Sema ni hatua nzuri ya kuondolewa waziri na wahusika wengine kwa sababu ya ubadhirifu, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Unapobainika ubadhirifu, basi hatua zichukuliwe. Lakini katika hilo pia kuna lawama, kwa sababu jambo likifanyika ndani ya wakati ndio linakuwa sawa sawa na ndio linakuwa na faida, kwa sababu swala la ubadhirifu katika Wizara ya Mambo ya Ndani limefafanuliwa vizuri zaidi na CAG katika ripoti yake. Alitoa uchambuzi wa kina na alionyesha ule ubadhirifu mkubwa kabisa ambao unaendelea katika wizara ile chini ya Waziri Lgola. Lakini hatua zikuchukuliwa wakati ule, lakini zaidi hapo ikawa kinyume chake, yani ikawa yule mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yeye ndo anashutumiwa, ndo analaumiwa, na katika wanaongoza mapambano au shutuma dhidi ya mkaguzi mkuu wa serikali akawa ni yeye Waziri Lgola. Na watu wengi walikuwa wanaona kama kuna hali fulani ya kuficha ule ukweli. Kwa hivyo hatua ilipaswa kuchukuliwa katika wakati ambao ni mwafaka kutokana na taarifa ile iliyotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hivyo imechelewa ni jambo kufanyika ndani ya wakati. Lakini kuna swala la kuondolewa kwa sababu ya kusaini mikataba ambayo haikupata ridhaa ya bunge. Hili jambo ni jambo la maana sana, au ni kosa kubwa, yani kufanya tukio kama lile, na kuchukuliwa hatua ni jambo ambalo ni stahiki, kwa sababu ni kinyume kabisa na utaratibu. Pamoja kwamba walioko kwenye huo mchakato ni watendaji walioko pale, lakini hasara ni kubwa kwa taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha Lgola kumekuwa na uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu, au ni mfumo pia vile vile kwa ujumla jinsi ulivyo. Nakumbuka kuna baadhi ya watu wametekwa, wengine wameonekana, wengine hawajaonekana. Katika watu waliotekwa nakumbuka kuna kiongozi wetu wa dini mmoja kule Mwanza, Sheikh Mohamed Lgola, Mohamed Habib Mohamed, ambaye ametekwa na mpaka leo hajaonekana. Kiongozi wa dini, mtu mwenye heshima, na ni kiongozi wa taasisi, na alikuwa na kazi kubwa alikuwa anafanya pale ya dini, hajaonekana mpaka leo. Lakini kumekuwa na uvamizi wa misikiti, watu wanavamiwa, misikiti inavamiwa, watu wanashambuliwa. Lakini kuna hata wanasiasa pia wamekuwa wanavamiwa, kufanya biashara na kadhalika. Lakini vile vile kuna haki zingine kama za wananchi kukutana na viongozi wao, mikutano hii ya siasa inazuiliwa na kadhalika. Sasa ni haki za binadamu zote hizo. Lakini rais hakumuondoa Lgola kwa sababu hizo. Amemuondoa kwa sababu ya mambo ya fedha. Sasa huwezi kulinganisha haki za binadamu na mambo ya mali. Maanake kama uvunjifu wa haki za binadamu ni mkubwa, alafu ikawa ni jambo dogo linafanywa katika taifa, taifa hilo lina maana kwamba halina utu maana yake. Kwa hivyo uvunjifu hii sisi tunaiona kwamba hatua hizi zina udhaifu mkubwa sana ndani yake, zina upungufu mkubwa sana ndani yake. Swala la haki za binadamu ni swala kubwa na ni swala ambalo sasa hivi limechafua sura ya nchi. Sura ya taifa letu katika mambo ya haki za binadamu inakwenda kwenye hatua mbaya sana. Kila siku kuna matukio ya watu kupotea, watu kupotezwa, watu kupotezwa, watu kupotezwa, watu kutekwa, watu kuteswa. Na katika huo upotevu vyombo vinahusika kwa namna moja au nyingine, vyombo vya usalama. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba hizi hatua ziwe na misingi ya ukweli, ndio taifa litakwenda mbele au zile kasoro zinaweza kuondoka. Vinginevyo ni kwamba jambo hili litachukua sura ya kisiasa tu, kama kushangilia kwamba huyu kamtumbua huyu, kamtumbua huyu, lakini katika uhalisia itakuwa hakuna faida yote kwa taifa.